Kuwekeza katika kuzuia ukatili wa udhalilishaji na jinsia, kuwekeza katika kuzuia ukatili na udhalilishaji wa kijinsia. Ndugu wananchi, kwanza kabisa napenda nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na amani kwa kutujalia kuwa na afya njema siku hii ya Ijumaa na tukaweza kufanya matembezi kwa ajili ya kuanza kuadhimisha utekelezaji wa mambo na shughuli mbalimbali katika siku hizi 16 za kupinga vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba, Mheshimiwa Matar Zahor Masud, napenda tuungane pamoja katika siku hizi 16 ambazo leo tumezindua rasmi hapa wilaya ya Mkoani kupinga vitendo vyote vya udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto. Kama tunavyofahamu kwamba tuko katika maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili na udhalilishaji wa kijinsia, ambapo chimbuko la siku hii linatokana na tamko la aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wakati huo Bwana Kofi Annan mwaka 2006 na kuyataka mataifa yote itambue kuwepo kwa tatizo kubwa la ukatili na udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto. Kwa tatizo hili imeonekana kuwa kuna umuhimu wa kipekee wa kuwepo kwa kipindi maalum cha kutafakari na kufanya kampeni za makusudi za kupinga ukatili huu wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Na makubaliano ni kwamba siku hii ianze tarehe 25 ya leo ya kila mwaka hadi tarehe 10 Disemba ya kila mwaka. Ndugu wananchi, lengo hasa la kampeni hizi ni kuongeza ushawishi, kubadilishana taarifa na uzoefu, kujenga uwezo wa pamoja, matumizi ya rasilimali zinazopatikana na kuunganisha nguvu ya serikali na asasi za kijamii katika kuhamasisha, kuelimisha, kukemea na kuchukua hatua kwa pamoja kwa lengo moja la kupinga ukatili wa wanawake na watoto katika jamii zetu. Ujumbe wa mwaka huu ni wekeza kuzuia ukatili na udhalilishaji wa kijinsia. Kufuatana na kauli hiyo, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto tayari inaufanyia kazi ujumbe huu kwa vitendo, kwani tunazo kamati za viongozi wa dini za kila wilaya, katika kamati za kupambana na ukatili na udhalilishaji za shehia, wilaya na mikoa, vikosi kazi vya wasaidizi sheria, wapo waratibu wa wanawake na watoto katika kila shehia, mabaraza ya watoto wa shehia na wilaya, pamoja wanaume wa mabadiliko, yani Male Champion. Licha ya juhudi zote hizo zinazochukuliwa na serikali pamoja na taasisi zisizo za kiserikali, bado inaonekana kuna changamoto pambano dhidi ya udhalilishaji wa kijinsia. Kwa kushirikiana na wana mazoezi, tumeamua kuadhimisha siku hii kwa kupaza sauti za wanyonge kupitia kampeni ya siku hizi 16 za kuhamasisha jamii kubadili tabia juu ya ukatili wa wanawake na watoto. Ndugu wananchi, naomba niambie hadhira hii kwamba vitendo vya udhalilishaji ni tatizo kubwa na matukio haya yanaripotiwa kila siku katika jamii zetu. Kwa kipindi cha miezi mitatu, yani kutoka Julai hadi Septemba mwaka huu, jumla ya matukio malalamiko 38 ya wanawake yamepokelewa katika idara ya jinsia na watoto. Malalamiko hayo yanahusu mgogoro wa ndoa, madai ya vyombo baada ya ndoa kuvunjika, mgawanyo wa mali baada ya ndoa kuvunjika na kutelekezwa kwa upande wa watoto. Jumla ya malalamiko yaliyowasilishwa ni 156. Malalamiko hayo yanahusu utelekezaji wa watoto na mvutano wa malezi. Na hiki naomba niseme kwamba ndio miongoni mwa chanzo kikuu Ambacho kinapelekea matatizo ya udhalilishaji. Kesi nyingi tunazopokea katika maeneo yetu ni utelekezwaji ambao badala yake watoto wanapoangukia kwa mlezi mmoja, hasa mama, mzigo unakuwa mkubwa. Kwa hivyo vitendo vya udhalilishaji ndio vinaweza kuanzia hapo. Kwa hivyo jambo hili ni baya na napenda nilikemee na sote tulikemee katika siku hizi 16 na siku zote katika mwaka.